Tunataka tusikie kutoka kwako kwanza furaha yenu baada ya kuweza kuwasili hapa Superdome ambapo unafanyika mkutano mkuu wa mwaka 2025. Unajisikiaje wewe kama mwenyekiti pamoja na wanachama wako kutoka Guangzhou kuja mpaka hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuhudhuria mkutano huu?
Kwa kweli tunajisikia raha sana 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 tena, kwa sababu unajua tumetoka masafa marefu. Kwa mfano mimi ndo nimetoa sasa hivi hata nyumbani sijafika, lakini kulingana na ile furaha tulionayo kwa ajili ya mkutano huu, na ni heshima kubwa kwetu kama watu wa Guangzhou na wenzetu ambao waliopo walitamani kuja sana, lakini wakajua kwamba wawakilishi tupo. Hawa ni viongozi watano unawaona wanaotoka katika kamati tendaji ya tawi la Guangzhou China. Kwa hiyo tuna furaha sana kwa kufika. Kwa hiyo mengi na mengineyo tukishakuwa kwenye vikao basi ndo tutajua kwamba ndani ya mkutano yatakayojiri, lakini furaha tunayo.
Wewe shauku yako kama mwenyekiti, kitu gani ambacho labda unatarajia au mnatarajia kukisikia zaidi ambacho kwenu mnaona hichi kina manufaa klabu yenu kama ikiweza kufanya hicho kitu mtazidi kupiga hatua zaidi?
Kwanza sisi tumefurahi kupata wachezaji wapya, maana tulikuwa tumejua kuna wachezaji wameondoka, lakini tumeambiwa kwamba kuna wengine wamekuja bomba zaidi ya wale walioondoka. Kwa hiyo kwenye mkutano tutapata taarifa. Alafu kuna masuala mengi unavyojua, kuna masuala ya uwanja, kuna mikataba mingi tumeingia kwenye makampuni mbalimbali. Kwa hiyo ni furaha kuja kusikiliza klabu yetu imepiga hatua gani, haswa kupata mikataba mikubwa.
Ndio, tuzungumze na madam kidogo wetu, tumebalance hapo kidogo.
Amependeza kweli kweli Dede, umemuona lakini vitu vya China havidanganyi.
Hatari wewe, mkutano mkubwa na madam, geukia kule bwana wa Tanzania wote na Young Africans wakuone.
Angalia kamera. Katibu. Ah, sawa katibu, umependeza sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Madina David Mwaibula, ni katibu wa tawi la Yanga nchini China mjini Guangzhou. Tumekuja kuhudhuria mkutano mkuu wa chama. Kwa kweli tuna furaha sana, tumefurahi sana. Sina mengi zaidi, mwenyekiti wangu kashaongea.
Ndio.
Kutoka China mpaka Tanzania kulikuwa kuna ulazima kiasi gani mpaka kushawishika na kuja kuhudhuria mkutano huu mkuu?
Mapenzi, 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 matokeo mazuri ya chama, kwa hiyo tukashawishika. Yeah.
Matamanio yako ni nini sasa huko ndani?
Kusikia surprise tulizoambiwa. Yeah.
Kidogo kwenye usajili wa msimu huu, kwa namna ambavyo klabu yako imefanya, unajisikiaje? Unazungumziaje usajili huu?
Nimefurahishwa, ndio maana umenivuta kuja kushuhudia na kusikiliza yaya.
Ndio.
Sawa sawa, tusimchoshe katibu Dede.
Sawa.
Katibu tusimchoshe bwana.
Katibu hataki kuzungumza sana.
Basi sisi tunawaacha muende mkasikilize mkutano huo, mkitoka tunaweza tukazungumza zaidi sasa mara baada ya kusikia, au sio mwenyekiti Sebastian?
Sahihi kabisa, sahihi sahihi.
Itabidi tuonane na mwenyekiti baada ya
Yaani
Mwenyekiti mtu bingwa.
mkutano.
tutaongea mengi baada ya kuwa tumesikiliza, basi tutakuja kuambia tulichokipata, matarajio na matumaini yetu.
Ndio.
Hata tukirudi Guangzhou, basi wenzetu tutaambia bwana, yalikuwa mazuri, tumepata na haya, kwa sababu tunajua sisi kama matawi kuna majukumu tunapewa.
Ndio.
Kwa hivyo tukirudi kule tunaenda sasa tumevuna mapya ili tutekeleze kwenye matarajio ya wanayanga yanayokuja. Yajayo yanafurahisha.
Shukrani sana. Shukrani sana na karibuni sana.
Ah, kabisa mwenyekiti.